Una kansa ya kizazi.
Subhanallah. Dokta, kweli
Ni kweli,
umepima vizuri?
tumepima kwa ustadi wa hali ya juu kabisa.
Kwa mimi nitakufa.
Hapana, hutokufa. Ugonjwa haujakuwa mkubwa sana ambao unaweza kutibika.
Sasa nifanyaje?
Unatakiwa uende ukafanyie operation, na hospitali yetu haina uwezo mkubwa wa kuweza kufanya operation kubwa kama hii. Kwa hiyo itabidi tukukatie rufaa na uelekee hospitali kubwa zaidi kwa ajili ya matibabu.
Sawa.
Hospitali hizo zina changamoto kubwa sana. Mfano wa changamoto hizo, kama unavyojua nchi yetu ya Tanzania, madaktari wengi bingwa ni wa kiume. Kwa hiyo unaweza ukaenda ukafanyiwa na madaktari wa kike, ila madaktari wa kike ni wachache sana. Kwa hiyo hapo ina uwezekano mkubwa wa kufanyiwa operation na madaktari bingwa wa kiume.
Hakuna wa kike huko?
Wapo, ila sio wengi wa kusema kila hospitali watakuwepo.
Sasa hivyoje na madaktari wa kiume?
Hiyo mama, uamuzi upo kwako. Kama unaipenda familia yako au unapenda maisha yako, unaweza ukafanya hivyo ili uweze kuokoa familia yako. Karibu.
Sawa. Haya, asante. Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Mimi bwana nimetoka hospitali. Nimekuja nje kufuata ushauri.
Je, ulitaka nikushauri katika masuala gani?
Mimi bwana katika pita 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 zangu nimeona chumba cha mshauri. Nimeamua bwana nije hapa uje kunishauri, maana nimeambiwa kuwa madaktari wa sasa hivi ni wa kiume tu na hakuna wa kike.
Ah. Sasa ulipoenda hospitali wamekwambiaje?
Wameniambia kuwa mimi nina kansa ya kizazi.
Itabidi uende ukatibiwe.
Sasa mimi naogopa kwa madaktari bingwa ni wa kiume tu na mimi mwanamke wa Kiislamu.
Itabidi uende kwa sababu katika Uislamu kuna mlango wa dharura ambao unakuruhusu wewe kwenda kutibiwa bila kujali daktari ni wa kiume au wa kike.
Sawa bwana, mimi nitaenda hivyo hivyo.
Pole sana mama.
Haya, asante.
Karibu tena.
Haya. Wa alaikum salaam, umeshindaje?
Vizuri. Je, mama umeambiwa unaumwa nini?
Nimeambiwa na UTI.
UTI tu ndio iliyokuwa inakusumbua?
Ndiyo.
Je, umepewa dawa?
Hapana, amenichoma sindano maumivu.
Haya basi, ugua pole.
Haya.
Mi naenda shule.
Haya mwanangu, masomo mema eh? Sana science. Imadi uwe kuwa daktari wa baadaye.
Sawa mama, nitafata usia wako.
Haya.
Alafu nianze kuanza kuwa daktari, mimi simesema siwezi.
Hawa, sikiliza rafiki yangu, inatupasa tusome sana science ili tuje kuisaidia jamii, hasa wanawake wenzetu.
Nini?
Tusome sana science.
Mimi nimesema siwezi. Kama mnataka kusoma someni nyinyi wenyewe.
Hasa hasa we Hawa, kila siku unakuja shule unaumwa.
Una uhakika? Mbona leo nina nguvu zangu hapa?
Unakuja hapa unauma tumbo, tunakusaidia.
Una uhakika na yeye mnyamaza.
Mwalimu anakuja, mwalimu anakuja.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mbona nimesikia mzozano? Kuna nini?
Madam sasa hapa namshauri vibaya.
Nyie mmemshauri nini mwenzenu?
Hapana madam, tumemshauri vyema tu, tulimwambia tusome sana science ili tuje kuisaidia jamii baadaye, hasa wanawake.
Sasa sikilizeni, huo sio ushauri mbaya, kwa sababu wanawake wengi siku hizi wanapoteza maisha kwa ajili ya kuogopa kutibiwa na maspecialisti wa kiume. Kwa hiyo kama nyie wanafunzi wangu wasichana, itabidi msome sana science ili baadaye mje kuwa maspecialisti, mje kuwasaidia na wanawake. Kwa mfano, jana nimeangalia mtandaoni, nimemkuta mwanamke alikuwa anaugua kansa ya titi, lakini yeye alishindwa kutibiwa na madaktari wa vulana kwa sababu alikuwa ni mwanamke wa Kiislamu na aliogopa kutibiwa. Kwa hiyo huo sio ushauri mbaya. Sawa, mmeelewa? Umeelewa Hawa?
Hawa, umeelewa?
Tia akilini.
Haya, sawa. Kazi yenu mmefanya vizuri, mmejitahidi, ila kuna changamoto chache.